Kwako Lofty.
Asante sana Margaret Kimathi kwa taarifa hiyo. Sasa tukiondokea hayo, pia akina mama Ajuza na Bikizee pia wanalia, na ni kwamba huku serikali ikiendelea na shughuli zake za kuandikisha Wakenya kwa mpango wa Inua Jamii, wakongwe walioandikishwa eneo bunge la Lari wanalalamikia serikali kwa kucheleweshwa kwa pesa hizo za ruzuku. Mtazamaji, aidha wanasema kwamba kupanda kwa gharama ya maisha kuna maana kwamba mgao huo unafaa kuongezwa. Wanasema shilingi 2,000 wanazopewa kwa mwezi ni tone la maji baharini kutokana na mahitaji mengi wanaoshughulikia, hususan matibabu. Mbunge wa Lari Mburu Kahangara pamoja na seneta wa Kiambu Karungo Wang'athwa wamekubaliana na wakongwe hao kwamba serikali inafaa kuongeza ruzuku inayotolewa kufikia angalau shilingi 5,000 kwa mwezi. Serikali inasajili watu waliotimiza umri wa miaka 70 pamoja na walemavu walio na udhaifu mkubwa.
Paga mlolongo, halafu wengine wao hawana nguvu ya kusimama. Kwa hivyo kama ingewezekana tuwe tukitumiwa na simu.
Ni unga ni 220. Kwa hivyo tukiongezwa hiyo pesa ikiwe 400, 4,000 ama 5,000 tungefurahi.
What we are doing is that in every location where we have gone, there are no people who are left behind without being registered. So our hope and is that by the time we are finishing in the next 2 days, all people above 70 will be registered under the government program. Kama kuna yeyote